Taarifa ambayo tuko nayo wakati huu ni kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro, ambapo amewataka wanasiasa wa vyama vya upinzani kurejea nchini ili kuijenga nchi. Nikimnukuu IGP Sirro amesema, Tundu Lissu alipokwenda ubalozini akisema anatishiwa, niliandika barua aje atuambie anatishiwa na nani, lakini habari ya kutishiwa, wewe unaweza kugombana na mtu akakutishia. Kama umetishiwa unatoa taarifa polisi. Amesema Tanzania tuko salama. Niwaambie tena, Tundu Lissu na Godbless Lema na wengine waliokimbia nchini warudi Tanzania, iko salama, waje tujenge nchi.
Inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu hata alipokuja hapa nchini kama mlivyoona, tumejitahidi sana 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 kumpata tuweze kujua kitu gani kimefanyika. Hakutaka. Sasa kama hakutaka tunafanyaje? Tunaweza kumlazimisha? Lakini hili habari ya kusema ametishiwa, ndugu yangu, si kutishiwa kwa maneno, si kwa silaha, hata hatujui kutishiwa kwenyewe. Sasa ameshindwa kutuambia sisi tunaanzia wapi. Sasa mimi tumejitahidi sana kupeleka mpaka barua kwenye chama chake kwamba tunamuomba aje, hata asindikizwe na balozi basi atambie kutishiwa, katishiwa na nani. Lakini hivi kweli, na mimi waandishi wa habari naulize swali moja. Hivi watu ukitishiwa kwa maneno au ukitishiwa kwa silaha, jibu lake ni kukimbia kwenda ubalozi? Hapa wengi tumeshatishiwa, hata mimi nimeshatishiwa, sio? Kamanda Sirro leo tutakushughulikia, au sio? Sasa nakimbia kwenda ubalozi gani? Wa Kenya au? Kwa hiyo jamani, hili linategemea na mtu mwenyewe na mipango mikakati yake ya maisha yake, au sio? Sasa unapokimbia alafu familia yako nyingine, baba yake na babu yake wote wako huko wanalindwa na polisi hiyo hiyo ambayo yeye haiamini. Polisi hiyo hiyo ndio imemfanya amesoma, polisi hiyo ndio imemfanya amekuwa wakili, au sio? Bila polisi hiyo asingekuwa wakili, asingekuwa nani, angekuwa ni mkimbizi tu. Sasa ameshakuwa wakili, amekuwa nini, anaona polisi haifai, au sio? Na tumemlinda sana wakati wa kampeni. Kampeni yote alikuwa na polisi tunamlinda, anasema polisi safi, polisi safi. Sasa uliposhindwa nini imekuwa mbaya? Sasa kama alikuwa anajua atakuwa anashinda, kwa nini aliingia kwenye ushindani? Au sio? Hakuna logic. Sasa kama Bwana Lema naye anasema anatishiwa, au sio? Hivyo ukitishiwa ni kukimbia kwenda kutafuta asylum. Kwa hiyo bana, tuachie bana, kila mtu mambo, kila mtu anatafuta namna ya kuishi maisha. Alafu wakati mwingine nilikuwa natania kutafuta pesa mtaani nako ni kugumu jamani. Maana yake wakati mwingine na nilikuwa nawaambia vijana, siku moja niwaambia, nikamwambia hivi, nyinyi mnajiingiza kwenye matatizo. Mtawekwa ndani, mtapata shida. Mwenzenu siku mbili simuona ngome imeitika, au anakula kuku Ubelgiji, watu mnahangaika kule ndani. Atawasaidiaje wakati yuko Ubelgiji? Hayo sitaki kuyasema, lakini kimsingi waandishi wa habari mjue kwamba nchi yetu iko na amani na utulivu. Tunamshukuru Mungu. Uchaguzi huu plani yao haikuwa nzuri, lakini Watanzania ni waelewa. Asanteni.
Aidha, IGP Sirro amezungumzia kuhusu suala la maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa na baadhi ya wanasiasa, ambapo amesema kuna watu walijipanga kufanya vurugu mara baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 kukamilika kwa maeneo yote ya Tanzania bara na visiwani, lakini jeshi la polisi walibaini mapema na kudhibiti njama hizo. Akizungumzia kuhusu hali ya usalama nchini kwa sasa, IGP amesema hali ya nchi ni shwari na hakuna matukio makubwa ya uvunjifu wa amani, lakini kuna changamoto kidogo kwenye matukio haya ya udhalilishaji ambayo yanaonekana kuongezeka, hasa makosa ya kubaka na kulawiti na makosa ya uhalifu yanazidi kupungua. Ni taarifa kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Novemba 19 mwaka 2020. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika sehemu tofauti tofauti.